Nchi maandalizi yanakwenda vizuri. Mwamko wa watu kununua tiketi umekuwa mkubwa sana toka jana na leo. Mwamko umekuwa mkubwa sana kwa sababu wanachama wanakuja kwa wingi kwenye vituo kudai tiketi zao, na uhakika kabisa bila mashaka yoyote ndani ya hizi siku mbili tatu hapa zoezi la tiketi litakuwa limemalizika na tutakuwa tumelifunga. Kwa upande wa timu inaendelea kujiandaa vizuri. So far tumekuwa na maandalizi mazuri sana kuelekea hii tamasha, na wenzetu ambao tunakwenda kucheza nao kwa maana ya Bandari, wao wataingia nchini siku ya kesho tarehe 10 kwa ajili ya kufanya maandalizi na wao kwenda kwenye tamasha lenyewe. Kwa kila kitu kinakwenda vizuri. Kalikubakia sasa hivi ni eneo tu la mashabiki na wanachama kuongeza hamasa, kuja kwa wingi kununua tiketi, tuzimalize haraka tuweze kwenda kwenye sikukuu yetu tukiwa tuna furaha kubwa. Yes, leo tumefanya zoezi hapa la kuchangisha damu. Tumechangisha damu vizuri hapa, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Zaidi ya wanachama hapa 2000 wamekuja kutoka asubuhi mpaka sasa hivi majira ya saa 5. Ni ishara kwamba watu wamehamasika na Yanga imeshakuwa tamaduni sasa ya kuchangia jamii ambayo ina uhitaji. Kwa hiyo baada ya tukio la leo sasa, kesho tutakuwa na tukio lingine ambalo linahusu jamii. Tutakuwa maeneo ya Kawe na tutakuwa na matukio mawili makubwa pale. Tukio la kwanza itakuwa ni tukio la kupanda miti. Tuna miti kama 100 kushirikiana na GSM Foundation tutakwenda kuipanda pale. Lakini tukio la pili tutakwenda kufanya usafi kwenye maeneo ambayo yameandaliwa. Baada ya hapo tarudi makao makuu hapa kuja kufanya dua maalum ya kufungua msimu. Kwa matukio yote mawili yatafanyika kesho siku ya Jumatano inshallah. Asante.
Sasa mzee tuna